Wanywaji wa juisi mkoani Arusha wako hatarini kufa kwa magonjwa kufuatia baadhi tu ya wafanyabiashara kubainika kutumia chupa chafu wanazookota kuuzia bidhaa hiyo. Beatrice Gerard amefuatilia mkasa huo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Na tulikuwa tunaziokota, tunaosha vizuri na maji safi na maji ya moto, kisha tunaziacha kidogo zinakauka, ndo tunaweka juisi.
Wengi miongoni mwetu hupenda kinywaji cha juisi kama kiburudisho, huku mkistawisha afya ili kujikinga na magonjwa mbalimbali. Licha ya umuhimu wa juisi huko mkoani Arusha, hali ni tofauti, kwani baadhi ya wafanyabiashara wamebainika kuhatarisha afya za walaji kwa kuuzia bidhaa hiyo katika chupa wanazookota.
Kuna chupa ambazo za Kilimanjaro tunaziandaa vizuri, tunaweza kuwalipia kwa ajili ya kubeba kwa matumizi yao ya nyumbani. Ninapoitumia chupa hapa hapa naitunza, mimi mwenyewe naiosha, naiandaa vizuri na wawekea juisi.
Na je, upi mtazamo wa watumiaji wa juisi juu ya athari zinazosababishwa na wafanyabiashara wasio waaminifu?
Ya, kwa kweli mazingira ya utengenezaji hizo juisi za hapa stendi kwa kweli ni magumu. Ni magumu sana, ni vile tu basi sijajua ni uhaba wa pesa ya, lakini kwa kweli mazingira yake ni hatari sana.
Usalama wake kiafya bado hatujajua kama zina usalama wa kutosha, kwa sababu hazina hata vipimo, hazijathibitishwa hata na TFDA. Tunakunywa zimewekwa kwenye chupa za maji ambazo zimeshatumika.
James Lobikoki ni afisa afya wa jiji la Arusha ambaye anatoa wito kwa wauzaji wa juisi kuzingatia taratibu za usafi.
Kwanza hujui sehemu inapotengenezewa na wanatengenezwa majumbani. Lakini pili, chupa zile zitakuwa zinaoshwa vizuri. Sasa na uoshaji wake nao unakuwa ni shida. Ndio unaona kwamba mara nyingi huwa tunakataza.
Ili kudhibiti vitendo hivyo, jiji la Arusha lipo kwenye ukaguzi kuwabaini wauzaji wa juisi zinazotengenezwa kienyeji.